Mkesha wa kufichua mambo yaliyojificha yaliyo sirini kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ukoo wako na mtaa unakotokea, eneo unalofanyia kazi.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Yale ulikuwa uyajui utayajua, yale hujawahi kuyaona utayaona.
Amina. Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kufichua, lakini pia ni siku ya kurejesha kisasi kwa maadui na watesi na wataabishaji wa maisha yetu.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi na Yesu apate kukubariki.
Amina.
Na kabla hatujafika mbali, ningependa kabla ya shughuli yote tushukuru wote kwa pamoja, na shukurani yetu kwa Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya uhai aliyotupa, lakini sisi sote kwa pamoja
Amen. Yes. Amen. Ndio.
tukiliombea taifa letu,
Amen.
hasa kwa yale matukio ambayo yametokea ndani ya msimu huu.
Yes.
Nyote mnafahamu ni jambo gani ambalo limetokea kule Kariakoo, ambapo tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote tukiwapa pole wafiwa wote waliopoteza ndugu zao wakiwa katika kujipigania.
Amen. Amen. Yes.
Na kimsingi tunasema hawa ni mashujaa kwa sababu walikuwa wamewahi kazini kwa ajili ya kupigania familia zao, kupigania hatima zao na kulipigania taifa lao.
Amen.
Kwa kufanya kazi.
Amina.
Mtu yoyote ambaye anayeondoka akiwa kazini, huyo ni shujaa.
Amen.
Shujaa wa familia yake, shujaa wa hatima yake, shujaa wa kanisa na taifa kwa ujumla.
Amen. Amina.
Kwa sababu chochote wanachokipata kinasukuma taifa letu kwenda mbele, kusukuma familia na kusukuma maisha yao.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo ungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa pole wafiwa wote na kuambia kwamba tuko nao pamoja katika msimu huu ambao si mzuri sana.
Yes. Yes.
Lakini siku zote maamuzi ya Mungu hayakosolewi, bado yatabaki kuheshimika. Tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa katika maombi, kuomba kwa ajili ya kuliokoa taifa na maafa ya mwisho wa mwaka.
Yes. Amen.
Lakini imempendeza Mwenyezi Mungu, wale wachache wametangulia ndio ambao walikusudia watangulie.
Yes.
Lakini wengi wao wameokoka katika hatari hiyo na hivi sasa ni kama majeruhi.
Yes.
Tunaungana pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatakia afya njema katika msimu huu ambao afya zao zinaendelea kuimarika kwa ajili ya kurudi kuendelea na majukumu yao ya kawaida. Kwa hiyo sisi sote tutasimama na kuwaombea marehemu wote ambao wamepumzika, Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani, lakini pia kuwaombea majeruhi wote ili waweze kurecover mapema na kuweza kurudi na kuendelea na majukumu yao kama ilivyokuwa kawaida.
Yes. Amen.
Hebu inua mikono yako juu. Ni lazima tumshukuru Mungu. Maandiko yanatushauri ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Sema amina. Mwanzo wa uhai wetu ni Mungu anafahamu, na mwisho wa kila mtu uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Wametangulia wenzetu na sisi tuko njiani.
Yes.
Kwa sababu pamoja na kusali hakuna atakayeingia mbinguni na mwili huu.
Ni kweli.
Kila mtu lazima ataionja mauti kwa kuvua mwili huu na kuvaa mwili usioharibika, usio na magonjwa tena.
Ni kweli. Kabisa, kabisa.
na hilo Ndilo tumaini tulilonalo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Na mimi niliona baadhi ya watu niliofuatilia walikuwa ni watu wana maombi wakiendelea kuomba.
Yes.
Na niseme tu kwamba Mungu anazo njia mbili za kujibu.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Hata asipojibu kama ulivyoomba bado atabakia Mungu.
Amen.
Na hayo bado ni majibu yake.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tuwe hai, tuwe tumekufa.
Maadamu tumejikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu wakati wote ni mwema.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.